Sababu ya uhai na kwa sababu ya mambo mazuri. E Bwana Yesu, umeweza kutugharimia kwa sababu uko hai na hakuna kama wewe, hakutapatikana mwingine. Baba wetu wa mbinguni, umepewa heshima, umepewa utukufu na sifa zote zinakurudia mahali uketie, maana ni zako. Ni kwa sababu wewe ni Mungu wetu na wewe ni Baba wetu wa kipekee. Wacha ukainuliwa, ukapewa heshima na ukatukuzwa kwa sababu wewe ni Mungu wetu na wewe ni Baba wa mbinguni, na kando na wewe hakuna kama wewe na hakutapatikana mwingine. Kwa wema, kwa fadhili na kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo, ukapewa heshima, ukapewa utukufu na sifa zote, maana ni zako. Asante kwa sababu umeketi katika mahali pako pasirini pasipo dhambi. Asante kwa sababu umeinuliwa. Asante kwa sababu umepewa heshima na utukufu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wa kusema na kutenda. Na kushukuru kwa sababu unanenaga pamoja nasi. Na kushukuru kwa sababu bado uko karibu nasi Jehova. Na kushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ufanyaye mambo makubwa. Yote atakaposikia neno hili akiwa mbali, akiwa karibu, tuomba neema yako, kibali chako, breakthrough yako, upendo wako, utakatifu wako ukawa pamoja nasi. Nayo kila madhabahu na kila anga yote ya kuzuia tukafuruu, tukaenda mahali utakapo, Almighty Father Jehova, ukaondoa maroho za hijacking, maroho za nia mbaya, maroho za mawazo mbaya, tunazikataa, tunazifunja Baba. Tunainua uwepo wako, tunainua kibali chako, tunainua wewe uliye juu mbinguni ukatuwezesha. Haza nasi ibada, maliza nasi Jehova. Utakaposikia neno hili, hakiwa taifa letu la Kenya, katika pembe nne za nchi, hakiwa katika nje ya pembe hizo za nchi, Jehova, neema yako ikatosha, ukapokea heshima na utukufu kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amina. Naomba tuweze kusemezana neno la Bwana, na naomba nikushike ugeni, nikukaribishe na nikuombe pole kwa sababu tumechelewa, kwa sababu ya mambo ambao tuko tunaomba kufusana ili utusamehe. Sababu maandiko inasema kwamba mtu anayekosa kuomba msamaha si mtu mzuri, na ni vizuri wakati mwingine mtu anakubali makosa. Si kawaida yetu kuchelewa hivyo, tumechelewa YouTube. Maana yake tuomba wale wote wanaotusikiza wakiwa mbali, tafadhali unaomba msamaha kwa niaba ya church, utusamehe. Now naomba nikushike ugeni kwa neno ambao ni asubuhi ya leo, kitabu cha Kutoka 14 verse number 13 mpaka 15. Kutoka 14 13 mpaka 15. Naomba nisomewe.
Asante. Kutoka 14 kuanzia mstari wa 13 mpaka 15. Nasema, Musa akawaambia watu,
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu
msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana
mkauone wokovu wa Bwana
atakaowafanyia leo.
atakao wafanyia leo, kwa maana hao wa Misri
Kwa maana hawa Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena milele.
mnaowaona leo hamtawaona tena milele.
Bwana atawapigania nyinyi,
Bwana atawapigania nyinyi,
nanyi mtanyamaza kimya.
nanyi mtanyamaza kimya.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
mbona unanililia mimi?
mbona unanililia mimi?
Waambie wana wa Israeli
Waambie wana wa Israeli waendelee tu mbele.
waendelee mbele.
Asante. Maandiko haya inaongelea kuhusu mtu anaitwa Moses. Nataka kuongelea mtu ambapo amefungwa na kifungo cha laana. Nataka kuongelea mtu ambapo amekaa katika sehemu ambao ni ya kifungo ya utumwa. Nataka kuongelea mtu ambao amekaa katika kifungo ya utumwa kwa miaka mingi. Iwe ni utumwa wa magonjwa, iwe ni utumwa wa umaskini, iwe ni utumwa wa kuibiwa baraka zako ama kudaifatiwa. Unajua kuna diversion ambapo ni ya baraka za mtu ambao inakuja ina divert. Kuna baraka ambao unakuja unagharimia, aidha kwenda mlimani unaiombea, aidha kugharimia hiyo gharama kwa njia ile yoyote utagharimia nayo ili uweze kuipata, lakini ukinapofika unaiona kwa macho, ukiiona kwa macho inadaifatiwa, inatoroka, inaenda. Maandiko inasema vizuri, Mungu akaambia wana wa Israeli kwamba hao wa Misri mnayewaona leo hamutawaona tena. Lakini jua kitu moja, wakati Mungu anaambia mtu anaitwa, wakati Moses anaambia wana wa Israeli, wakati Moses anaambia wana wa Israeli, jua ya kwamba hapa ni mahali Moses kitu ya kwanza amesikia kutoka kwa Bwana. Moses amesikia kutoka kwa Bwana. Unajua shida ile tuko nayo kubwa ni moja. Mchungaji wakati anaposema kitu, kuna sauti ingine imetoka above. Imetoka above ikamwambia. Na hiyo sauti ni ya Kristo Yesu ambao aliye hai. Si ya Mungu hayuko hai, Mungu ambao ako hai. Hadi alizungumzia Moses. Akamuuliza Moses, mbona unanililia mimi? Moses, ni kwa nini unalia? Ni kwa nini unaona safari ni mrefu? Moses alikuwa analia kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wameanza kumwambia, tulikuambia tukufie katika Misri, ulikataa, kwa nini ulitutoa? Wakaanza kupiga Moses kiroho. Washirika wakati mwingine huwa against ni pastor, huwa against ni mchungaji, huwa against ni mtume, huwa against ni madhabahu. Wanaanza kupigana nayo. Si wakati huu wameanza kupigana sisi, walianza zamani. Mchungaji mwenzangu, jipe moyo mahali huko, sababu si wa kwanza kuanza kupigwa. Huwa washirika wamezoea kutupiga, lakini maandiko inasema vizuri, hata Haroni na Miriamu walikuwa ndani ya hao wa kupiga Moses. Maana hata wewe mchungaji, wakati unapigwa na sister yako na brother yako, si wewe wa kwanza kupigwa, bado walianza kutupiga zamani. Si wale maka sister zetu wanatuinukia, wazazi wetu wanatuinukia, wamama wetu, wabibi zetu wanatuinukia, watoto wetu wanatuinukia. Kwa sababu gani? Ile sauti iliyonena ni mimi niliyesikia peke yangu. Ili tuelewane, mimi nisikia peke yangu, hao wengine hawajasikia. Moses akaanza kusumbuka, Moses akaanza kulia, Moses akaanza kulia, akaanza kuuliza, na sasa kwa sababu ninaenda sasa nitapita wapi? Sasa hao watu wataniambia nini? Hao watu wameanza kunungunika, nitawapeleka wapi? Nitawavukiza niwapeleke wapi? Kama vile sasa mimi watu wananiuliza, hii kanisa itaondoka, nitawapeleka wapi? Nitaenda wapi? Nitawavukisha bahari ya Shamu, nitawapeleka eneo gani? Nitawapeleka nikipita wapi? Sasa inakuwa watu wameanza kunungunika, badala wanishike mkono, wanaanza kukuacha, wanaanza kukupiga, wanaanza kukusengenya. Wakati wa Moses wakaanza kusengenya Moses na kuuliza Moses, sasa tufanye nini? Wakaanza kuacha Moses, Moses akabaki peke yake. Maandiko inasema vizuri, Bwana akaambia Moses, ambia wana wa Israeli waendelee tu mbele, au waendelee tu mbele, kwa sababu Bwana hatawapigania vita. Na wako sapoti kunyamaza kimya, wagoje mkono wa Bwana. Bwana akawaambia waendelee mbele. Hiyo ni ishara ya kwanza. Point number 2, akawaambia hao wa Misri mnaowaona hamutawaona tena. Hao wa Misri mnayewaona hamutawaona tena. Hao wanapigana na boma yako, hao wanapigana na kazi yako, hao wanapigana na uzao wako, hao wanapigana na maisha yako, hao wanapigana na kile uko nacho. Ukisikiza sauti ya Mungu na kuifuata na kuitii, hautawaona tena. Ya muhimu ni wewe kutega sikio lako, tega sikio lako ukaweza kujiuliza, Bwana anasema nini? Bwana ananiambia nifanye nini? Bwana ananiambia nifanye nini? Uko sapoti kujiuliza mambo haya yote unapitia. Bwana anakuuliza, Bwana anakuambia ufanye nini? Bwana amekwambia ufanye nini? Bwana amekwambia ufunge, Bwana amekwambia ufungue, Bwana amekwambia uende kanisani. Uko sapoti kujiuliza, haya mambo yote nimeyapata, Bwana anasema nifanye nini? Moses kile kitu ilituma akaweza jeshi ya Farao na watu wote wa Farao, na alikuwa peke yake, na alikuwa hana magari, hana farasi, ni kujua Bwana anasema nini. Akashika masikio, akasikiza sauti itokako mbinguni, Sauti ya Bwana aliye hai, akasikiza sauti ambayo anajua hii sauti itameza miungu zote, hii sauti itameza miungu za kigeni. Bwana akasikiza Moses akapata ufahamu wa kusikiza sauti ya Bwana. Wewe uko na magonjwa ya kansa, wewe uko na magonjwa ya sukari, wewe uko na magonjwa inakusumbua, wewe ambapo umelogwa, wewe ambapo umeendewa kwa uganga, wewe ambapo umeendewa kwa uchawi, wewe ambapo umeendewa kwa anasa lolote, ile itakusaidia kunasuka kwa hiyo mtego ni kujiuliza Bwana anasema nini? Licha ya Farao kuongea, licha ya wana wa Israeli kuongea, Moses kile kilimsaidia si kusikiza wana wa Israeli sana, si kusikiza jeshi ya Farao, si kuangalia farasi za Farao na uwezo wa askari wale wanamkimbisha. Alisikiza God, alisikiza God, alisikiza Kristo, alisikiza Kristo. Maandiko inasema furu kupitia kusikiza Mungu, kusikiza Mungu. Maandiko inasema vizuri, Mungu anasema vizuri na anarudia, wana wa Israeli walipita mahali pakavu. Pande hii kukawa, pande hii maji, mkono wa kulia. Maandiko inasema kwamba mkono wa kulia, hii mkono wa kulia, hii ndio hii. Mkono wa kulia ndio hii. Maji ikagawanyika, mkono wa kulia ikawa ukuta. Maji ikagawanyika, mkono wa kushoto ikawa ukuta. Hapa katikati mahali walikanyaga floor ikawa mahali pako na vumbi, na wakapita katikati ya hiyo mavumbi wakaenda. Sijui trakta itoka wapi, jiulize trakta itoka wapi ya kuondoa matope ili mapawe mahali pakavu. Jiulize swali na ujijibu, ni nani alikausha yale matope? Yale matope ikakauka, wakapita mahali pakavu, wakapita mahali pakavu, wakapita mahali pakavu, na wakavuka na wakaenda. Hao wa Misri, watu wanasema hakuna malaika. Soma hiyo maandiko, iko na malaika. Yule malaika alikuwa anaongoza wana wa Israeli. Maandiko yanasema vizuri, akarudi nyuma, na yeye ndiye aliua Misri. Yeye ni yeye aliye revenge na wingu ya moto, wakamaliza wa Misri. Na Bwana alikuwa ameambia Moses, ambia wana wa Israeli, hao Misri unayewaona hautawaona tena. Sababu Bwana inatakiwa Bwana akupiganie na Bwana akutetee, sababu hao Wamisri unayewaona hautawaona tena, hautawaona tena. Unatakiwa kunyamaza kimya na kungoja Bwana. Maandiko yanasema kwamba Wamisri wale waliokuwa wanapigana na Moses, Moses hakuwaona tena, wote waliondoka. Nataka nikwambie kitu moja, utakapoamini sauti ya Mungu na ukaa ndani ya sauti ya Mungu na kuiamini kabisa, hao wanayepigana na wewe, hao wanayekuinukia, hao wanayepigana na jamii yako, wale wanayepigana na uzao watu wako na familia yako na ndoa yako, hao watu wanaharibu ndoa yako, hautawaona tena. Hao watu wanayeharibu wewe hautawaona tena. Hao watu wameenda kwa waganga hautawaona tena. Utakapokubaliana na mimi ukasikiza sauti ya Mungu, ukaifuata, ukaifuata, ukaifuata sauti ya Mungu, itameza magonjwa, itameza laana, itameza kiburi, itameza uganga, itameza magonjwa. Utabadilika, sababu sauti ya Bwana itameza kila kinayekusumbua. Ya muhimu ni wewe uchukue jukumu lako uweze kusikiza sauti ya Mungu. Lazima uulize mwenzako aliye karibu na wewe, wewe unasikiza sauti ya Bwana, utafuata sauti ya Bwana, sababu ukifuata sauti ya Bwana, kile Bwana anataka ufanye, maisha unayepita hautaipita tena. Utumwa wa miaka mingi hautakuwa nayo tena. Wana wa Israeli baada ya kufuata sauti ya Mungu, utumwa wa miaka 40 ukaweza kuisha. Utumwa huo umekaa miaka 10, umekaa miaka 5, umekaa miaka 20, umekaa miaka 25. Hiyo utumwa haijalishi umekaa miaka ngapi, lakini utakaposikia sauti ya Mungu, utumwa utakuacha. Na hiyo utumwa utatolewa sababu ya kusikia sauti ya Mungu na kuitii na kuifuata. Bwana ni asante kwa neno lako. Sasa kufuata sauti yako na kuitii, zidi ututoe kwa utumwa.
Sifa zikurudie. Asante wa maji kwa sababu umetosha. Ukapokea heshima na utukufu. Yote atakaposikia neno hili akiwa mbali, akiwa karibu, Bwana, na mpeana mkononi mwako Jehova. Tupe kutii sauti yako kuliko sauti za wanadamu, na kufuatilia sauti yako kuliko sauti za wanadamu, na ukapokea heshima. Wote walio wagonjwa wakitii sauti yako, umetuambia magonjwa itapona, hata ya kansa. Tumeombea watu kansa, magonjwa ya sukari, magonjwa ya HIV, magonjwa ya presha. Mungu wetu na Baba wetu haujaituaibisha. Tusema asante. Yote kama jiconnect na sauti yako ili apokee uponyaji, apokee afya nzuri, Jehova ukamkumbuka. Heshima zikurudie. Asante kwa Mungu umetosha. Kwa jina la Yesu aitana Yesu Kristo na kuamini. Amen. Mungu amani awabariki. Heri kutii sauti ya Bwana, sababu kutii sauti ya Bwana itakupea direction kwa mimi utakafanya. Wana wa Israeli walifuata sauti ya Bwana ikawapea direction. Fuata sauti ya Bwana ikupee vile utafanya na ikupee direction na ikupee mwelekeo. Mungu awabariki na watende mema. Bye.